Naitwa Simon George Gachaka. Kuna kitu ndawaambia kidogo and it's really in my heart. Huh? In 2018 my kid was beaten. Msichana yangu alikuwa 5 years old. Alipigwa karibu kuuliwa. Ilikuwa tarehe 9. Hizi ni picha ziko hapo. Baada ya msichana wangu kupigwa, mwenye alikuwa perpetrator alishikwa na akapelekwa kotini. Baada ya kupelekwa kotini, kesi ilisikizwa mpaka mwezi wa 6 2020. Mwezi wa 6 2020 nikapigiwa simu na OCS Bondeni Police Station, akaniambia nataka twende tu review kesi ya mtoto wangu. Baada ya kwenda pale hivyo police station ya Bondeni, mimi mwenyewe nikashikwa. Baada ya kushikwa nikastakiwa na defilement. Ya kwamba mwenye alipiga mtoto wangu alienda kotini akasema ya kwamba alipiga mtoto wangu kwa sababu nilikuwa na defile. Nilishikwa na nikapelekwa kotini. Funny enough, nilistakiwa. Baada ya kustakiwa walicheza kabaya kwa sababu the day nafaa kwenda kesi ya mtoto wangu ndio the same day nafaa kwenda kesi yangu. Niliendelea kwenda siku ya kesi ya mtoto wangu ndio the same day niko kotini na kesi ya defilement. Funny enough, mwenye amenistaki defilement hata the prosecutor hakuikuja kotini mwenye amenistaki na defilement. Kesi ilienda hivyo, ikaenda hivyo, ile kesi ya mtoto ikatupiliwa na kesi yangu pia ikatupiliwa. Baada ya kesi yangu kutupiliwa defilement, nilikuwa nimeweka cash bail ya 80,000. Pesa yangu ikaenda na lawyer. Sikuwahi muona mpaka wa leo. Nikimpigia simu hachukuangi because zile pesa tuliuza, vitu zetu tuliuza ndio tuweke pesa, ni yeye alipewa pesa juu mimi nilikuwa ndani. Akaweka na jina yake. Baada ya kesi kutupiliwa, si pesa ikarudi. Sijawahi muona mpaka wa leo. Another thing, kwenda kuchukua good conduct yangu, si kesi imetupiliwa na koti. Nimeandikiwa niko na kesi ya defilement. Mimi mpaka kazi siwezi andikwa. So I'm suffering for what? Vitu zingine it's painful. Mimi siwezi andikwa kazi. Nilishikwa nikapelekwa kotini, kazi nilikuwa nimeandikwa ya kuuza mafuta. Baada ya kukaa kotini, si unaona nafutwa kazi juu si kazi ni yangu. Mimi hakuna mahali naweza andikwa kazi. For as in, good conduct yangu inasoma niko na kesi ya defilement. Hata hakuna mahali naweza enda. Nimetafuta pesa, nimepata passport, nimepata kazi, siku ya kwenda kazi, naambia siwezi enda juu niko na kesi ya defilement. Kweli sisi tunasaidika na nini? To be sincere.
Okay.
Wewe.
Sina hiyo.
You'll be next.
Asante. Oh, jambo la kwanza, swali ya kwanza.
Usiulize tu swali moja tafadhali, watu ni wengi mno.
Ya kwanza ni wakina nani wanafaa wastakiwe kama Wakenya kulingana na sheria ya Kenya. Iko mtu wako apart from president. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wakati tumekosana na mtu, mtu amenikosea, akimbie kotini, ashike polisi, aonge polisi, mwenye amekosewa ndiye apelekwe kotini. Alafu akikuja kwenyu mtengeneze file mpeleke huyu, na huyu mtu andike barua ya kwamba mimi ndio nilikosewa, ninaomba ofisi yenu wanisaidie. Ofisi yenu ichukue hatua ya kutenga watu wa kwenda kufanya upelelezi, of which tuseme kwa mfano DCI, Kenya Human Rights pia wako ndani, Ombudsman wako ndani, o Internal Affairs Unit wako ndani, wanafanya uchunguzi kama timu. Ofisi yenu ikuje ipate ya kwamba kumbe ule ndiye alikosewa. Ofisi itoe directive ya kwamba kulingana na uchunguzi tulipata huyu mtu alikosewa, na muandike barua kotini ya kwamba hiyo kesi ambayo alishtakiwa naye iondolewe. Alafu muandike tena barua mwenye alimkosea ashikwe, apelekwe kotini na ashtakiwe kulingana na ile upelelezi mumefanya. Then tunaenda kotini, koti inaondoa kesi ya huyu mtu kwa article 210, section 210 ya kwamba huyu mtu alishikwa kimakosa na alikosewa. Then badala waende washike ule mtu, inakaa miaka 2. Nikienda kuuliza Kwa nini huyu mtu hakushikwa? Then inakaa huyu mtu anakimbia kwa ofisi yenu, anasema ya kwamba ati hiyo file inaangaliwa iko wapi. Then baada ya hiyo unaandikiwa barua ya kwamba kulingana na information, ningependa sana kuwe kama hapo. Sana unaandika barua kulingana na information nimepewa, file yako iko closed na police will not take further action. Ni nini hiyo inatendekea ambaye inafanya kitu kama hiyo?
Asante sana, tumeelewa. Ana question process ya review. Haya mama.
Leta fee, kwa sababu unajua hii ni Kenya, lazima kila kitu ifanywe na pesa. Leta fee, mimi nipeleke maneno yako mbele. Nikajikaza tena kidogo, sasa nikawa ninaishiwa ishiwa ile pesa aliniitisha sikuweza hata kuraise. Mpaka dakika hii sijaweza kuraise hiyo pesa. Sasa ile option alikuwa ananiandikia ati unastahili kushtaki prosecutor of public prosecution ambayo ni nyinyi. Sasa nikashindwa, nimefanyiwa hiyo ujanja yote na mimi sina, unajua kuna mahali pesa inaongea, sina hiyo ujanja ya pesa. Leo nimewasikia mko hapa, nikasema moja nikuje, pengine nyinyi ni wadosi, kuna pia maskari hapa. Kama kuna tuache madhiori huko, muone kama vile mnaweza nisaidia. Mimi yangu ni hayo, asante sana.
Wacha huyo.
Unajua ofisi zetu ziko wapi? See this gentleman on Monday. Wewe na ule mwenzako alikuwa na complain about ile account yake kufungwa. Yes. Mimi sijaiona account inafungwa for that long without wewe kupelekwa kotini, because kuna investigation inafanywa. Unaweza kuwa labda check iliwekwa kwa account ikapatikana ni check gushi, ama kuna hela ambazo ziliingia kwa akaunti yako, kwa hivyo wanafanya uchunguzi, lakini haiwezi kaa kwa huo muda mrefu. Kesi yako ni kesi namba ngapi? Uko na order? Uko na order? Tafadhali muone Mr. Tom Imbali tujue kwa nini kama uchunguzi umefanyika na ukaisha na hakuna lolote, ni kutoa hiyo amri ukuwe na account uendelee kupata hela zako. Lakini tukikwambia hivi, tafadhali Jumatatu muone nani? Tom Imbali. Wewe tunaweza kusaidia, tunaweza fanya appeal kwa kesi yako kama ya huyo ya mtoto. Tufanye, serikali inayo uwezo wa kufanya nini? Kukata rufaa kwa hiyo kesi yako ambayo ya mtoto ilitupiliwa. Na ni muhimu ujue kwamba kuna utaratibu wa kisheria. Kwa hivyo tafadhali muone Mr. Imbali. Asante.
Thank you very much. Sasa
Alipotea na akaniachia watoto na watoto wote tena wamepotea. Mtoto wangu mmoja alipata accident Naivasha 2015, na nilikuwa nimepoteza 2015 watoto wengine wanne. Hiyo kesi mpaka saa hii ilifanyiwa judgment, sijawahi kupata chochote kutoka kwa huyo mtoto, na aliniwachia watoto wawili. Kesi ingine ya pili ni yangu mimi mwenyewe. Nilipata accident 2020. Kesi ilienda kotini, judgment ikafanywa. Sijawahi kuona hata wakili wangu akisema kuna kitu fulani utapata. Na niko na watoto mayatima, watoto 13 niko nao kwa nyumba, niko na watoto 8 tena wenye wananitegemea, wa kijana alikufa. Hiyo kesi nimeshindwa. Hii pesa ilienda wapi? Hii ya Naivasha ninasikia tu kwa kusikia judgment ilikuwa 15 million ya mtoto kijana yangu mwenye alikufa na gari, aligongwa na trailer. Haya, hii yangu ilikuwa 200,000. 200,000. Sijawahi kuona hata mtu mwenye anakuja kwangu, na mimi niko na shida, niko kwa nyumba ya rento, watoto sina vile nitalisha na sina chochote. Hata saa hii nyumba imetolewa mabati.
Tumsikize tu pia.
Okay, thank you. Naitwa Kelvin Egesa. My question goes to Mr. Vincent Monda with regards to extradition.
Okay, in the past, recently, we saw some 7 Turkish fugitives who had sought asylum in Kenya. They were abducted and then extradited without due process being followed. We saw there was a lot of condemnation from the civil societies, but the Office of the Director of Public Prosecution, despite being mandated with matters international relations and diplomacy, with matters international relations and diplomacy, extradition, mutual legal assistance included, it was so loud on its silence. So maybe you can address or you can comment on the extradition of the 7 Turkish.
Habari yenu yote. Majina yangu ni Hudson Mwangi, mimi ni mkaaji wa Nakuru, nafanya kazi ya kuchimba maji, drilling contractor. Yangu ni kuuliza DPP, ukiandikiwa barua leo, kurudisha barua inachukua siku ngapi?
Okay, andikiwa barua.
Ukiandika barua kama uko na complaint kwa ofisi, inarudi after how long?
Of course inategemea na complaint, okay? Ama unataka tukujibu?
Yeah.
Tutajibu kwa nini ndio tujaribu ku.
Okay, ya pili, kwa hii kesi yangu ambayo unajua, hao watu walibomoa kwangu, wakachoma nyumba zangu, wakaiba, wakanivunja mguu. Hata saizi hata mguu zangu zinafura, sivai hata socks. Wakafanya mambo ya contempt, wakaenda kotini na kesi ilikuwa bado Court of Appeal. Kwa nini hawakushtakiwa? Na DCI alipeana barua yake, commission yake, akasema hao watu washtakiwe, hawakushtakiwa kwa sababu barua yako inasema kwamba nini, police file ifungwe, ilifungwa. Ilienda namna gani?
So issue yako nimeipata, unauliza mbona hatukupeleka mtu kotini, si ndio?
Ya hao watu wanne.
Sawa. Wacha kwanza.
Ndugu yangu aliuliza swali kama kuna mtu ambaye hawezi kuwajibika kisheria. Nafikiri nikisoma ile taarifa ya mkurugenzi wa mashtaka ilisema lazima ikuwe watu ambao wanazingatia sheria. Na ni kwamba where there is rule of law, hakuna mtu ambaye sheria haiwezi kumshika. Sote, hata mimi, hata DPP, tuko chini ya sheria. So ni lazima watu waweze kuzingatia sheria. Umesema kwamba kuna kesi ambaye amri ilitoka imechukua miaka 2, hakuna hatua imechukuliwa. Wewe vile vile hiyo kesi hebu wasilisha kwa Mr. Tom Imbali ajue ni kesi gani na ni kwa sababu gani hatua haijachukuliwa huo muda wote. Nafikiri itakujibu. Hii kesi ambayo umesema ulidhulumiwa, ukavunjiwa, ukapigwa, ukavunjwa mguu, sielewi kama ni civil case na ni circumstances gani ulivunjiwa mguu, but kama uliripoti kwa polisi na hatua haikuchukuliwa, wewe vile vile wasilisha a written complaint to Mr. Imbali ili aweze kufuatilia na umpe details, OB number na hizo details zote na majina ya wale watu ambayo labda walitenda kitendo kama hicho ili aweze kuifuatilia. Mama Blandina, pole sana kwa kupoteza wapendwa wako. Haujasema hizi kesi zilikuwa ni kesi aina gani? Ndio naelewa ni accident. Zilikuwa za madai ulipwe ridhaa ama walishtakiwa kwa traffic case? Lakini wewe vile vile, na kama kesi ilifanyika Naivasha, labda tungepatia ule mwenzetu kutoka Naivasha, but fanya hivi, tutakurahisishia kazi kwa sababu naona umri umeenda sana. Enda vile vile, ama utapata nafasi hapa nje, patia mmoja wetu au wa Nakuru details zako na malalamishi yako, tutaenda tufuatilie tuone ni nini ilifanyika kwa hizo kesi zako, ili tukushauri vizuri, kwa sababu tunaweza tu kukushauri tukielewa hizo kesi zinakuhusu ama zinahusu idara ingine.
Ni kama unasema vile vile kwamba kuna pesa ambayo wakili labda amepotea nayo. So kama ni hivyo, lazima tutawasiliana na ile chama cha mawakili, kwa sababu kuna taratibu ya kufuata kutaka kufuatilia pesa kama hizo. So kuja mbele pale nje, tuongea na wewe, alafu tutakushauri vizuri vile utafuatilia. Hii kesi ya extradition, nafikiri huyu jamaa ndiye anahusika. Anajua hayo maneno, anadili na mambo mazito mazito.
Asante sana. I think ningependa kusema sisi kama ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma hatukuhusishwa kwenye kesi hiyo, lakini ukifuatilia kwa kina sana utapata kwamba ule principal secretary, katibu mkuu pale kwa ile idara ya masuala ya nje alipeana taarifa akisema ni kwa sababu gani serikali ya Kenya ilichukua huo mwelekeo ama uamuzi. Kwa hivyo ningependa kusema usione kwamba sisi tulinyamaza tu, hapana. Kuna idara ya serikali ambayo ilihusika na ikapeana taarifa. Sawa sawa.
Mimi nimefurahi sana kwa maswali ambayo nimesikiza. Nimeona kweli Mr. Imbalu ulifanya vizuri na ODPP kuwa na mkutano kama huu, kwa sababu nimesikiza na mimi kama binadamu, kuna watu wameongea hapa karibu nilie, lakini Mungu awasaidie. Ni vizuri mumepata at least uhakikisho kwamba mtahudumiwa. Kitu ambacho ningependa kucomment, kuna mtu anaitwa Lumumba na kuna mtu anaitwa Kariuki. Mliongea kuhusu maneno ya criminal justice system na corruption inapatikana hapo, na tena mtu unaenda kuripoti kwa polisi alafu unaitishwa hongo. Kwangu ni rahisi sana, ningependa kukujibu kusema hivi: corruption ama bribe taking lazima kuwe na watu wawili. Are you getting? The giver and the taker. Are you getting? Number two, criminal justice system inaanzia huko chini. For example, let's assume polisi. Wewe kama mwananchi umeenda kwa barabara na gari ambayo unajua hauna insurance, ambayo tairi zimeisha, you are giving an opportunity kwa huyo askari ambaye akikusimamisha akuulize insurance, unasema hakuna. Sasa wewe unaanza kubabaika. Sasa hapo akikuitisha kitu alafu upeane na akuruhusu uende, nani ana makosa kubwa? So sisi tuache kupea watu opportunities kwa maofisi za serikali, alafu sasa wakikuitisha hongo unaanza kulalamika baadaye. Lakini ni sisi lazima tu change tabia yetu. Mimi binafsi nimekuwa regional manager for 7, 10, almost 10 years na nimekuwa region mingi. Tumejaribu kushika wafanyikazi wa serikali. Unashika mtu hapa, huyu mwingine na jirani hapa anaomba bribery. So unless tufunge tuseme hakuna polisi anasimama kwa barabara. Are you getting? Sasa ni sisi wenyewe tujisaidie. Na wale ambao wamekuja kuripoti kwetu, tumeshika ama hatujashika? Si mnaonanga tunashika mkiripoti. Sasa wewe ukienda uitishwe bribery ndio uhudumiwe, mbona kwani hamjui ofisi yetu? Just come silently to our office, tutakupatia dawa, utampatia meze na maneno inaisha namna hiyo. Na mumeona what you have done. Kama Molo Police Station, mliona huyo OCS alikuwa anasumbua watu pale, tulifanya nini? Si tulimalizana na yeye? Ako huko kweli? Are you getting? So also chukua jukumu ya kuripoti. Kitu ya mwisho ningependa kusema kwamba mimi binafsi na kama tume kwa jumla tunafanya kazi karibu sana na hao wenzetu wa DPP, na Na mimi, apart from being a regional manager, I've been an investigator wa kesi nyingi sana. Kuna zingine huwa mnaziona kama IEBC, mimi ndio nilifanya nikiwa lead, na huyu ndiye alikuwa prosecutor. Huyu Monda ndiye alikuwa prosecutor. Tulifunga ama hatukufunga? Si tulifunga? Oswago ameenda High Court, zimekataana. So na kesi zingine nyingi kama Uncle Leasing tumefanya na huyu. Kuna NHIF, kuna kesi mingi. Na huwa tunafanya mpaka retreat. Tunaenda retreat mahali tunapekua makaratasi, tunaona ushahidi uko namna gani, alafu tunaelewana na tunaendelesha kesi kotini. So in terms of collaboration and partnership, tunafanya kazi pamoja. Are you getting? So usikuwe na shaka. Hata leo umeona mimi nimefunga ofisi yangu, nimekuja kuhakikisha tuko na mandugu zetu hapa na kusikiza nyinyi, na nimeandika kila kitu hapa, ninaenda, lakini najua ni jukumu gani ambayo natakana kufanya. Kwa hayo machache ama mengi, Mungu amlinde.